Kuzungumza. Simba imeingia mkataba mwingine mnono kwelikweli, bilioni 20 kwa miaka 3. Ukigawanyisha ni kama unazungumza bilioni 6 point kadhaa kwa msimu mmoja. Unalitazamaje hilo, Leonard Gaba?
Actually nafikiri utakuwa ni mkataba ambao umeingia baada ya mkataba wa zamani wa M-Bet ambao ulikuwa bilioni 20 vile vile na point.
M-Bet.
Ukiangalia ule mkataba wa
Ilikuwa ni bilioni 26 kwa miaka 4.
na sita minne, Miaka 4. Sasa ukiangalia ilikuwa kidogo ni pesa ambayo ilikuwa imegawanywa na thamani ya klabu ya Simba kwangu mimi ilikuwa ni vitu vili tofauti, yani almost labda tuseme ilikuwa ni bilioni 6 kwa mwaka, si ndio? Bilioni 6 kwa mwaka. Kwa thamani ya klabu ya Simba kwangu mimi haikuwa ni naili nzuri na haikuwa ni hesabu nzuri kwa upande wao. Na hatujapewa sababu ile ambayo tunaweza tukasema kwamba ni sababu ya msingi kwa nini M-Bet na Simba waliweza ku terminate yani contract yao ya udhamini. Ila mimi naamini kabisa Simba waliweza kutazama zaidi yani ile thamani ya klabu yao, logo ya Simba na mkataba ambao waliweza kuingia, huenda kuna kitu ambacho ilikosea, labda ndo sehemu mojawapo ambao walifanya kuweza kusitisha ule mkataba. Lakini huu mkataba ambao wameingia Simba kwa Betway, unaona kabisa kwamba kuna angalau kuna ile thamani ya klabu inaonekana kwamba thamani ya Simba inaonekana kwa pesa ambayo inaingia ndani ya Simba, kwamba hata ingekuwa labda ni kwa miaka 3, si ndio? Ni muda ambao ni mchache kwa pesa ambayo inaingia ndani ya club au kwa kuisponsor club ndani ya miaka 3 kwa pesa ambayo imeingia ili kuweza kuipa tena nafasi ya kuweza kuchanganua ndani ya miaka 3 hii tumepata kitu gani. Yani issue sio pesa nyingi ambayo inawekwa ndani ya club. Issue ni muda alafu na kupandisha thamani ya club. Sisi kama Betway ambao labda tunaingia kwenye klabu ya Simba, si ndio? Tuna Simba ni yani, unaangalia logo ya Simba inaenda kutukuza vipi na thamani ya Simba ni ya kiasi gani? Huwezi mimi kuja ukaniambia labda mimi nakuja kusponsor ikiwa umeshatengeneza title ya kutosha na fans wa kutosha ndani ya nchi na nje ya nchi, si ndio? Alafu soko letu sisi tunufaike, alafu kupitia logo yani mimi Simba labda ni kunufaishe wewe kupitia logo yangu mimi, alafu mimi nipate kiasi kidogo. Kwa hiyo tunajaribu, yani unajaribu kuangalia hilo thamani ya klabu ambayo unaenda kuwekeza, lakini na kitu ambacho wewe utaenda kukipata kwa kupitia mimi. So naamini kabisa ni mkataba mzuri na watakuwa ni wadhamini wazuri ndani ya muda sahihi ambao wameweka. Miaka 3 sio miaka mingi na lakini sio miaka michache vile vile. Hapo katikati wanaweza ikaingia jambo lolote wakabadilisha, lakini kwangu mimi nawapongeza. Sikuweza nafikiri wakati Simba anaingia mkataba na M-Bet nilizungumza kwamba sioni kama kuna kitu ambacho ni kizuri ambacho Simba wameweza kufanya. Huenda waliweza kuingia makubaliano na M-Bet kwa kutotazama nini mbele kilichopo, yani wakaangalia kwa sababu ni sponsor amekuja, inatakiwa tusaini mkataba, ikawa imeisha. Lakini kwa miaka 4 ni mingi sana ambayo wewe unaenda kuingia mkataba alafu ukiangalia yani title yako yani kama Simba ni title kubwa sana, alafu unaingia mkataba kama ule, sikufurahia. Lakini nafikiri hata wao wenyewe waliweza kuliona kwa mkataba huu. Kwangu mimi angalau Simba nawapa hongera, inaweza ikawa boost kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Tumeshuhudia Simba wakiendelea kupanda juu ukilinganisha na aina ya kampuni ambazo wanaendelea kukutana nao season baada ya season. Walianza SportPesa waliweka almost bilioni 1 kama nakumbuka vizuri, Wakaja akapanda kidogo thamani ya MBet, na kwa hivi sasa amekuja kampuni ambayo ni kubwa duniani, sio Afrika, sio Tanzania, ni duniani, Betway. Na tunaishuhudia ikisponsor ligi kubwa kama ligi ya Premier League ya pale England, na ina baadhi ya timu ambazo imeweka pia hisa zake, Atletico Madrid, Manchester City, sijui akina nani. Hii inaleta pia picha gani kwa klabu ya Simba na soka la Tanzania kwa ufupi na vilabu vyake?
Unajua ukishaanza kuwaona kwamba kuna watu wakubwa ambao wanakufuata, ujue kwamba kuna kitu ambacho uko nacho.
Okay.
Yani Betway hawezi tu akaamka alafu akasema kwamba twende tukaweke udhamini ndani ya Simba.
Okay.
Yani kuna procedure ambazo lazima wao wanakaa chini wanazifuatilia, na naamini pia kwamba wamefuatilia ubora na performance ya Simba.
Okay.
Na naamini pia kwamba target yao kubwa ni kwenye mashindano ya kimataifa. Licha pia kwamba hata kwenye ligi yetu hapa nyumbani, lakini naamini pia kwamba focus yao kubwa wanaangalia kwenye mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho, CAF Champions League, ndio sehemu ambako wao target yao kubwa wanaangalia. Simba ameingia mkataba, naamini ya kwamba walikuwa wameingia mkataba na MBet, na the way vile ambavyo walikuwa na mkataba na MBet hakukuwahi kusikika mgogoro wote kuhusiana na wao.
MBet,
Yani ndio kitu ambacho naamini pia kwamba inaendelea kuwapa watu wengine imani kwamba tukiwa na Simba hatutapata mushkeli aina yoyote.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naamini pia kwamba inawapa motisha ya kuweza kuwavutia wadau kwenda kuwekeza ndani ya timu.
Okay.
Na wakati huo pia unaona kabisa kwamba wanakuja watu ambao ni wakubwa. Actually Betway wana fedha, yani sio watu ambao ni wakubabaisha babaisha, yani mzigo upo.
Okay. Okay.
Na ni kampuni kubwa yani.
Sasa ni kampuni kubwa. Kwa hiyo unaangalia pia kwa upande wa Jayrutty, hawa watu wote wawili ukiangalia wameweka mzigo ndani ya Simba. Hapo sasa ndio unaona picha kabisa kwamba kuna kitu kikubwa ama kuna project nyingine mpya naamini ambayo inaenda kutengenezwa ndani ya Simba. Sio kwamba hao waliopita wakuwa hawana fedha, lakini ukiwalinganisha hao waliopita alafu ukimlinganisha huyo aliokuja na mdhamini mwingine Jayrutty ambaye yupo ndani ya Simba, unaanza sasa kupata picha kwamba hata wakitaka kumpata mchezaji wa aina gani kuna uwezekano wa kupata.
Okay.
Kwa sababu naamini ya kwamba hata kipindi hiki cha usajili kama labda pengine, kwa sababu unajua hili deal naamini ya kwamba limeanza muda mrefu mpaka linakuja kukamilika, kwamba leo tukaingia makubaliano, yani maana kwamba imekuja tu kwamba tunaingia makubaliano kwa mbele tu ya mashabiki na watu wa mpira ili wajue.
Okay.
Lakini naamini ya kwamba kuna vikao vingi ambavyo vimefanyika indo.
Si, walitangaza watangaza watu wachukue zabuni toka nadhani ilikuwa ni mwezi Machi kama sijakosea nadhani.
Yes, sawa. Sawa. Kwa hiyo process pia wakati ilivyokuwa inaenda, naamini pia kwamba walipoona kwamba kuna sehemu tunaelekea, kuna sehemu pazuri ambako tunafika, naamini pia kwamba ilikuwa ni njia ambayo imeshawaonyesha milango kwamba mkimtaka mchezaji yeyote mnaweza kumsajili kwa gharama yoyote ile.
Okay.
Kwa sababu unajua akija sponsor kama yule unapata fedha labda ya kuwasajili wachezaji, kulipa mishahara, yani fedha lazima zitakuwepo.
Okay. Yeah.
Ama labda kama kuna mipango mingine mikakati ambayo inafanyika ndani ya Simba, labda kusema kwamba mdhamini huyo aliokuja atawalipa wafanyakazi, huyu mdhamini mwingine mwenza basi atalipa mishahara ya wachezaji na kusajili na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo pia inaonyesha uaminifu wa utulivu wa Simba pale ambako wanakuwa na wadhamini.
Yeah.
Lakini kuna jambo ambalo linanipa maswali kwamba why not, kwa nini Simba wasidumu kabisa kwamba wamekuwa na MBet? Unajua unaweza kuwa na MBet lakini unaweza ukamshawishi pia mzabuni mwingine akaja. Yani kwamba unakuwa na wazabuni wengi ambao wako ndani ya timu, kwamba huyu anakuwa na jukumu lake, huyu anakuwa na jukumu lake, yani unakuwa na wadhamini wengi ndani ya timu ambao
Sema wengine si wanakabili ile, si amepewa heshima ya kukaa kifuani kama main sponsor basi.
yani sijakataa.
Yeah.
Kwa hiyo yani hivi ambavyo tunavyoelekea, yani tunapaswa kuona kabisa kwamba kuna wadhamini wengi ambao wamekuja, lakini hata yule ambaye alikuwepo anaendelea kudumu kuwepo, lakini kinachomuondoa pale kifuani ni kwenye eneo tu la kuziliana nini dau, kwa sababu unajua vilabu vyetu
Okay. Sema ukisema hivyo maybe MBet ipo ndani ya klabu ya Simba muda huo huo Bet Power. Haudhani ya kwamba inaweza ikaleta mgogoro wa kibiashara na kumfanya mmoja aonekane kwamba sio?
yani
Yeah.
pointi ni kwamba wewe unajitangaza na biashara yako na mimi sinajitangaza na biashara yako.
Yeah.
Sasa inatakiwa tuzidiane kwamba
Kwa kwenye bango moja mnaonekana MBet yupo afu hapo hapo sijui nani yupo.
yani pointi yangu nakuja kwenye eneo la kwamba sio mpaka iwe ni hawa watu wa betting.
Kama unanielewa.
Kampuni zingine.
Yaani sio kwamba sio kwamba iwe tu kwamba sasa tuko tuna, kwa sababu unaona Yanga yuko na SportPesa ni mmoja.
ambapo mlango uko wazi ambaye ni mmoja, Hawezi kuruhusu kampuni nyingine ya betting ingie pale.
Sawa, yuko na SportPesa, JCM yupo pale, unaona kabisa kwamba kuna mabongo yake, unaona haya nao pia wako pale. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha picha halisi ya kwamba tunapaswa kuwa na rundo la wadhamini kwenye vilabu vyetu ili viweze vikawasaidia kupush.
Na ndio maana kuna siku nilikuwa nazungumza kitu kimoja.
M-Bet, Ngoja nirudi kwenye ngo moja. Unajua Simba wana Simba Queens. Wana Simba Under 20, si ndio?
Yeah.
Yaani wana project nyingi ambazo wanaweza wakafanya. Inawezekana hawa watu wawili wakataka kudhamini Simba. Tukae chini.